Naam, asante mtazamaji kwa kuifanya kituo chako cha Dr. Mandai TV na Tambua TV kwa nyumba yako ya afya ambayo inakupa matumaini ya kuendelea kuishi na tatizo ambalo linaweza kutibika. Si kauli mbiu yetu ni acha kuteseka, acha kuteseka mwanadamu. Kwa nini uteseke wakati mtaalamu Mandai yupo? Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu amemjalia elimu ambayo inaweza kukuponya wewe. Wengi wameponywa, wengi wameponywa mtazamaji wa Mandai TV. Mimi mwenyewe ni mmoja wapo ambaye nilikuwa nasumbuliwa na baadhi ya maradhi kama vidonda vya tumbo, lakini ninavyokuambia hivi sasa mimi ni mzima wa afya kabisa, na hii yote kwa kudra. Namshukuru sana mtaalamu Mandai, lakini pia ambaye yeye amepona upeo huu wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniponya, lakini pia namshukuru mtaalamu Mandai kwa sababu Mwenyezi Mungu alimpa jukumu hili la kuweza kutusaidia sisi wanadamu. Mtazamaji, usihangaike. Karibu, karibu kwenye kituo hichi cha mtaalamu Mandai. Sasa leo kuna mada nataka nikupe bwana. Wengi tunasumbuliwa sana na mkanda wa jeshi, na mkanda wa jeshi ni hatari sana. Hususan mara nyingi wapata watoto, watu wazima. Sasa anasema tumia mtunguja au mbono kuondoa malengelenge yanayosababishwa na mkanda wa jeshi. Tumia mtunguja au mbono kuondoa malengelenge yanayosababishwa na mkanda wa jeshi. Kuna mtu unaweza kujiuliza mkanda wa jeshi, jeshi yao Lugalo au jeshi ya JKT, JWTZ labda. Huu ni ugonjwa ambao unaitwa hivyo mkanda wa jeshi. Sasa mkanda wa jeshi ni nini? Mtaalamu Mandai anakufafanulia ili uamini kwamba huyu ni mtu ambaye yuko makini na kazi zake. Mtaalamu Mandai anakuambia mkanda wa jeshi ni ugonjwa unaotoa malengelenge kama tete kuanga. Baada ya kusambaa mwilini, unashambulia sehemu maalum za mwili kama uso, mgongo, kifuani, chini ya kwapa, shingoni au kwenye mapaja. Ugonjwa huo unasababishwa na virusi na hauna tiba maalumu. Dawa zinazotumika kuutibu mara nyingi ni za kupunguza maumivu, kuzuia kuathirika kwa neva au kusaidia kukausha malengelenge. Hata hivyo, baadhi ya tiba asili kama mtunguja na mbono zimeonesha mafanikio hususan kwenye kukausha malengelenge kwa haraka zaidi. Mtazamaji, watu wanateseka na ugonjwa huu. Mtu anashindwa kukaa na ugonjwa huu mtazamaji. Jinsi gani ambavyo hii yote ni mitihani ambayo Mwenyezi Mungu anatupa, lakini Mwenyezi Mungu kila jambo ambalo anatupa si wanadamu, basi kuna tiba ambayo ameiandaa. Kwa hiyo mtaalamu Mandai anatuambia mambo mazuri kweli hapa hivyo. Unaweza ukajiuliza ni vipi ambavyo ninaweza kutumia hii mtunguja na mbono. Mtaalamu anasema ponda ponda sehemu zote za mtunguja kwa maana ya mizizi, shina, majani na hata matunda yake hadi kuwa uji laini. Baada ya kumaliza hapo, paka mara mbili kutwa kwa maana ya asubuhi na jioni sehemu zote zilizoathiriwa. Utatakiwa kuendelea na dozi hiyo sehemu kwa sehemu hadi vidonda vitakapopona. Usiache kwamba umeona tu, endelea na dozi hiyo mpaka vidonda vinapopona mtazamaji. Lakini pia unaweza kupaka utomvu wa mbono kwenye sehemu zote zenye malengelenge kila siku asubuhi na jioni hadi vidonda vitakapopona. Kama una tatizo lolote la kiafya, unaweza kuja kwenye kituo chetu Ukonga Mongo la Ndege, Dar es Salaam. Tunajali mgonjwa yeyote, tunatumia tiba lishe na virutubisho asili kuondoa changamoto mbalimbali za kiafya zinazomsumbua binadamu. Acha kuteseka kwa maradhi yaliyoshindikana. Tupigie 0745 900 600 uongee na mtaalamu moja kwa moja. Lakini pia kama uko mkoani labda gharama ni nyingi, unaona mtaalamu Mandai hana shida, unamwelezea tu tatizo lako, akikuelewa vizuri, mkielewana basi. Sasa magari ni mengi, usafiri ni mwingi, mtazamaji wa Tambua TV anakusafirishia. Lengo ni nini? Lengo ni kuwezesha wewe Uendelee kufurahia maisha yako, uendelee kuwa binadamu mwenye afya, uendelee kumwabudia Mwenyezi Mungu na afya ambayo utakuwa nayo. Kwa hiyo pia unaweza kuingia YouTube, yani kama una YouTube kwenye simu yako kubwa, ingia pale. Baada ya kuingia YouTube pale, search pale, andika Dr. Mandai, yani DK Mandai TV, hiyo ya online. Ukiingia hapo utakutana na vipindi vingi vya mtaalamu Mandai. Utachagua wewe una tatizo gani, utamsikiliza kwa makini na uweze kupata suluhisho lako. Lakini pia ukiona labda kuna channel nyingine inaitwa Tambua TV, andika Tambua TV na pia utakutana vipindi vingi. Huko utakuta vipindi vingine vya kuelimisha, vya kimichezo na kadhalika. Na ingia pale utaweza kupata Tambua TV. Utajifunza mambo mengi yanayohusu afya yako, mtazamaji wa Tambua TV na Dr. Mandai TV. Endelea kuwa nasi, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa za mtaalamu Mandai. Asante.